Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na update hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana katika mitandao ya kijamii hususan huko Instagram. Ni kwamba mambo yamekuwa moto sana baada ya mtu mzima Rayvanny kuachia baadhi ya picha kumwish birthday, happy birthday PAULA KAJALA, na watu wakawa wamesha confirm kabisa kwamba wawili hawa bwana ni wapenzi na wapo katika mahusiano mazito kweli kweli. So tumefuatilia pia hiyo issue, lakini kuna moja kati ya habari ambazo zimevuja kwamba inasemekana kwamba hizo picha, na kuna mtu ameposti conversation, kuna mtu amepeleka udaku kidogo DM kwa moja kati ya page kubwa tu hapa Bongo, akaandika kwamba hizo picha zinazopostiwa na video ya ni video ya nyimbo ya Rayvanny, pia vile vile ipo kwenye albamu yake, na hizo picha wamepiga hoteli moja hivi inaitwa Serena huko Posta, na ndio wameshuti huko huko hiyo video yao. Kisha akasema kwamba tena sidhani kama hata lengo lao lilikuwa ni kuziposti jana, sema tu imekuja kama kiki ili kuzima ile kiki ya gari ya kaka wao, yani gari ya Diamond, ili watu wasiichunguze sana, maana ni second hand from Dubai na imefanyiwa maboresho ifanane na 2021 Rolls Royce, lakini ni toleo la mwaka 2019. So hizo ndo habari ambazo zimesambaa kwamba ile gari ya Diamond bwana ni second hand from Dubai na imekuja imefanyiwa kidogo maboresho ili ionekane kwamba ni latest, lakini ni ya mwaka 2019. Lakini sasa ukiachana hayo mambo yote sasa kwamba baada ya kuamua kuvujisha hizo picha na vitu vingine kama hivyo, sasa kulikuwa pia kuna birthday party ya PAULA kule Zanzibar, na Rayvanny alikuwepo pale, aliimba, walionyesha mahaba, walionyesha jinsi gani wanavyopendana na vitu vingine kama hivyo. Rayvanny alimwaga pesa of course obviously, lakini sasa Mange bwana amekuja na mambo mengine mazito. Mange amezungumza issue nzito kweli kweli. Kupitia page yake ya Instagram Mange Kimambi, ni kwamba ameandika, ameposti ile picha ya Kajala, ambapo Kajala ni kwamba bwana amesema kwamba kuna watu wanamzungumzia, na akaandika kwamba kuna mtu ambaye anamkera sana Kajala akiwa anamzungumzia sana kuhusiana na yeye na mwanae, kama vile anamkandia kuhusiana na malezi. Sasa huyu akasema kwamba hivi wewe unakaa kuniongelea mimi na mtoto wangu, alafu wewe mwenyewe unafanywa kinyume na maumbile, una akili kweli? Unajua jinsi gani na kuheshimu? Please naomba acha kudili na mimi. Hayo yalikuwa ni maneno ya caption ambayo ameandika katika Insta story ya Kajala. Kajala mwenyewe ameandika hivyo. Lakini sasa ni kwamba kuna Mange Kimambi hapa akaja akazungumzia hiyo issue akatiririka nayo kama ilivyo. Ameandika ujumbe mrefu sana na nataka nikusomee, lakini nitakuwa nakusomea taratibu kwa sababu kuna maneno mengine hapa Mange hajatumia tafsida, amedondosha live kama yalivyo, hivyo basi nitajitahidi kupunguza ukali wa maneno. So Mange ameandika kwamba kwa vile mmeomba sana, haya ngoja nitoe neno. Kajala, wewe ndiyo mama mbovu Tanzania nzima, yani wewe hujui maana ya kuwa mama, na kwa sababu hiyo huyo mtoto miaka 10 kuanzia sasa hivi atakuwa ulipo wewe sasa hivi, maana unampitisha mule mule ulipopita wewe, yani kila mistake uliyofanya wewe kwenye maisha yako ndo unampitisha mwanao. I'm not saying mimi ni mama bora, mimi nina issue pia na binti yangu aliyekuwa UK, though we are both trying very hard to make things better. Ila wewe Kajala humlindi huyo mtoto na evil of this world, ila unamshika mkono na unamlead towards evil. Ndio sometimes kuna watoto wanazibuka na wazazi wanashindwa, ila wewe it's different issue. Issue nimeishi na wazungu miaka mingi, ila hata wamama wa kizungu sionagi wakifanya huu upuuzi na watoto wao teenagers. Kajala, 2 weeks ago umeonekana asubuhi unampika PAULA hotelini alipokuwa kalala na huyo bwana wake. Kweli mtoto anamaliza kuchezea alafu mama anaenda kumchukua asubuhi.
Afa akasema kwamba haki, I say sometimes kuzaliwa na uzuri it's a curse. PAULA kinachomponza hapa ni kuzaliwa mzuri, ila mastaa wangapi Tanzania walikuwa wazuri age ya PAULA, ila hadi leo wamedoda. KAJALA mwenyewe enzi zake alikuwa mzuri mara 10 ya PAULA. Uzuri unamsaidia nini? Sasa why anataka mtoto naye pia ategemee uzuri? PAULA sio wa kulaumiwa. Mimi pia nishapitia hiyo age ya kupenda mwanaume kupita kiasi, ila kilichofanya baadaye nikarudi shule na kumaliza chuo ni sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakunisapoti hata chembe kwenye huo upumbavu. Seriously, I feel so bad for PAULA. Hana mtu wa kumprotect na kumlinda hapa duniani. Hata kama huyo RAYVANNY akimuoa, so what, she's too young for marriage. Huyo RAYVANNY atamchoka tu baadaye, then what? Alafu KAJALA, kama una ubinadamu unatakiwa umuombe msamaha publicly kwa Hamisa ulimchafua mno. Leo mtoto wako anatoka na RAYVANNY anafanya mbele yako wewe mwenyewe KAJALA. Kujiuliza kwangu na story ndefu mpaka nikaamini, nikaacha kumposti Misa, nikakaa mbali, kumbe Misa hakuwa na kosa. Mpaka leo mimi na Misa hatuongei sababu ya ile issue, alafu leo mtoto mwenyewe anafanya upuuzi publicly. KAJALA unalaana wewe. Anyways, Misa, I'm sorry nilikukosea. I don't care about speaking again. This is just for my own peace of mind. So hicho ndo kitu ambacho ameongea hapo KAJALA, na pia vile vile sorry, hivyo ndo alivyoongea MANGE KIMAMBI. Na pia vile vile Mange ameomba radhi kuhusiana na ile issue ambayo ilitokea hapo mwanzoni, kwa sababu KAJALA alimshutumu Hamisa kwamba ndiye aliyekuwa anamchukua mwanae na kumpeleka kwa RAYVANNY, kumbe mwanae mwenyewe alikuwa na mapenzi na RAYVANNY na wala Hamisa inavyoonekana ni kwamba alikuwa hahusiki. Ndio maana Hamisa pia akahusisha mpaka vyombo vya sheria, wanasheria wake na vitu vingine kama hivyo. Na leo Mange amedai kwamba inatakiwa KAJALA muombe msamaha au amuombe radhi Hamisa Mobetto kutokana na hii issue yenyewe ilivyo happen. Na pia vile vile Mange baada ya kuona kwamba Hamisa anafanya vitu kama vile hapo mwanzoni alivyohisi hivyo, akakaushiana naye, yani waligombana wakawa hawaongei, lakini kumbe Hamisa alikuwa hana makosa na Mange ameomba msamaha kwa Hamisa Mobetto. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Je, wewe unazungumziaje swala hili? Unaungana mkono na Mange? Weka maoni yako katika comment kwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.